Tuangazie taarifa ya kusikitisha ambapo familia moja kutoka eneo la Bureti, wadi ya Chemosot, kaunti ya Kericho inaomboleza kifo cha watoto wawili wanaodaiwa kuuawa na mama yao. Maiti ya watoto hao ilipatikana ikiwa imeanza kuoza na mjomba wao. Agatha Nafula anaangazia taarifa hiyo.
Alfajiri changa ya Alhamisi ilianza na majonzi katika kijiji cha Kabartegan ambapo tukio la kusikitisha na la kushangaza lilitokea. Brenda Cheptoo, mwanamke wa miaka 30, anadaiwa kuwaua wanawe wawili wa miaka 8 na 6 kabla ya kutoroka. Kulingana na David Ngeno, mjomba wa watoto hao, alitangulia kuiona miili hiyo kwenye shamba la nyanya yao na kuwaarifu wakaazi.
Mbwa karibu watatu hivi walikuwa wanakula mtoto. Sasa kwenda bado confirm zaidi kuona ni mtoto alikuwa ameoza sana, hata nilishindwa kunini bado kutazama. Nikaamua sasa kukimbia kwenda kumpata village elder.
Chifu wa eneo hilo anasema alipata habari kutoka kwa wanakijiji na kuchukua hatua kwa kufika katika eneo la tukio.
Niliweza kupigiwa simu na mama ambaye anaitwa Alice ambaye ni jirani wa hii familia. Akanijulisha kwamba kuna mtoto ameonekana, kwamba amefunikwa katika shimo ambalo lilikuwa linaonekana. Hapo nikaweza nikamjulisha OCS ambaye nilikuwa naye kwa ofisi, na hapo tukakuja mara moja.
Mwakilishi wadi wa Chemosot amewarai wakaazi kuvumiliana na kushirikiana ili kupata suluhu mwafaka ya mizozo yao.
Na watoto wako, hata kama kumekuwa ngumu namna gani, tuweze kuvumiliana, tuweze kuongeleshana, ndio tuweze kujua kama mtu anapitia shida, hapo ndio tutaweza kujua vile tutasaidiana.
Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Tandao, jina langu ni Agatha Nafula.